Utajuaje kama kanisa unaloabudia kuna nguvu za giza ambazo zinatenda kazi kwa siri? Haleluya. Kama tunavyojua mahali alipopachagua Mungu huwaga anatoa maelekezo kwa yule mbeba maono kwamba ni jinsi gani ili madhabahu ijengwe. Kwa hiyo unakuta kuna wakati huyo mbeba maono kama hayuko vizuri sawasawa na njia za Mungu, shetani anapata mlango wa kumpa maelekezo, na ndio maana unakuta madhabahu zingine kuna vitu vimewekwa pale ambavyo kabisa wewe unashuhudiwa na Roho Mtakatifu havikutakiwa kuwepo pale, hata maandiko yanashuhudia. Sasa tunaongozwa kwa neno la Mungu. Haleluya. Shetani amefanikiwa kujipenyeza kwa siri na anakaa pale, yaani kazi yake kubwa ni kuwakosesha watakatifu wa Mungu. Unakuta kweli kanisa mtu anahubiri utakatifu, lakini ukiangalia kuna mlango ambao wamefungulia madhabahu ikiwa imeharibika, yaani hata kanisa nalo litakuwa ni kushambuliwa, itakuwa ni rahisi sana. Zaburi 74 mstari wa 4, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Haleluya. Kumbe hizi bendera ni alama za watesi, alama za kuzimu. Nakuta makanisa mengi wameweka mabendera katika madhabahu. Zile bendera zina miungu, zile bendera zina maana nyingi sana. Kwanza mpaka hiyo bendera imetengenezwa, maelekezo yalitoka wapi? Ilikuwa inaashiria nini? Hamta tembea kwenye utakatifu vile inavyostahili. Hata maelekezo mengine, kwa sababu shetani tayari ameshalimaka, ameshaliwekea alama lile kanisa, ameshawekea ile alama ile madhabahu, ana uwezo wa kuingia na kutoka anavyotaka. Hivyo hivyo ukisoma katika ile Isaya 11:10 imeandikwa, na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Kwenye sehemu zingine wameandika katika siku hiyo shina la Yese atasimama kama bendera. Yaani unakuta hii ni maana kwamba shina la Yese, yani hapa anazungumziwa mfalme wa wafalme Bwana Yesu Kristo, yeye ndio bendera yetu. Hatutaki kuweka bendera za kimwili. Yamkini kumuelewa Roho Mtakatifu wakati anasema na wewe, lakini maandiko yanatuelekeza kwamba bendera hapa ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Yeye ndo anabidi asimame katika madhabahu. Shetani anashambulia watakatifu kupitia mavazi yametengenezwa rangi mbalimbali, nyingine ana bendera kabisa direct, lakini nyingine ameunganishwa rangi kuashiria bendera fulani. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu utavaa ile vazi, litakuwa ndio lango la kufanyiwa uvamizi. Viatu, bidhaa zozote zenye bendera, hiyo ni mali ya shetani. Lakini hapa tunazungumzia hasa kwa watakatifu wa Mungu katika madhabahu takatifu.
Katika kusanyiko takatifu tunayo bendera ambayo ni Bwana Yesu Kristo.
Sisi wenyewe ni hekalu la Mungu, ni nyumba ya Mungu, maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Vile vile ipo hema ya kukutania hapo. Hizi bendera hazitakiwi. Tunaweza tukaona hizo bendera zimewekwa huko maserikalini, acha huko zikae, lakini tunaotegemea kwenda mbinguni, hizo bendera hazitakiwi.